Tunafungua mafunzo leo rasmi na tunatarajia kuyahitimisha tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Rai yangu na wito wangu kwa vijana ambao wanahudhuria mafunzo sasa hivi, mzingatie mafunzo kama yaliyotajwa, na kwa mujibu wa msoma taarifa imeanza A mpaka T kama nitakuwa sijakosea. Tafsiri yake mafunzo ni mengi, kikubwa ni usikivu, umakini, ili tukitoka hapa tuwe tumeiva sawasawa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Na tunafahamu tutakapofika mwisho tutakula kiapo cha kuitumikia nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani tutapofika mwisho, tuko 109 leo na ninatarajia wote 109 tutafuzu na kuhitimu, si ndio jamani? Na amesema hapa kutoa taarifa kwamba tuwatumie katika shughuli mbalimbali. Nikutoe wasiwasi, tutawatumia kama ambavyo tunafahamu umuhimu wa jeshi la akiba. Tunawatumia katika shughuli mbalimbali. Kikubwa ni uaminifu na uadilifu, na nina imani watakapokuwa wamemaliza mafunzo watakuwa tayari kulitumikia taifa letu la Tanzania. Kikubwa tu tujiepushe na mambo ya ovyo ovyo. Nataka tuniwaambie hatuna mama mwingine zaidi ya Tanzania. Tanzania ndiyo mama yetu, Tanzania ndiye baba yetu. Tuhakikishe kwamba tunailinda Tanzania kwa hali na mali. Tunajua watapita wengi watazungumza mengi, lakini ukirudi nyumbani tafakari, nikitoka Tanzania nitakwenda wapi? Amezungumza afisa uhamiaji hapa, kama unapakwenda mlango wazi, njoo uchukue passport uende. Lakini katika Watanzania zaidi ya milioni 61, nina imani wenye hati za kusafiria ni wachache sana. Sasa sisi ambao ni wafia nchi, Watanzania wa humu humu, na leo ninyi ni sehemu ya alama ya vijana wazalendo, kwa sababu unaposhiriki mafunzo haya ya Jeshi la Akiba umejiunga kwa hiari yako kwa lengo zuri la kuweza kulitumikia taifa. Na mara zote, sio mara nyingi, Jeshi la Akiba huwa wanafanya kazi zao kwa kujitolea. Yaani kama ni posho ni sehemu tu, naweza nikasema ni mazungumzo baada ya habari. Habari kamili ni vijana wazalendo walio tayari kwa hiari yao kujitolea kwa maslahi mapana ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo, lakini natoa rai kwa taasisi zote ambazo zitapaswa kuja kutoa semina ama mafunzo kwa vijana hawa wafike kwa wakati.
Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wa mafunzo hawa ya Jeshi la Akiba walioko mbele yako wameanza mafunzo tarehe 8 mwezi wa 4 2025. Mafunzo yataendeshwa kwa kipindi cha miezi 4 mfululizo. Mpaka sasa wanafunzi wanaendelea na mafunzo, idadi yao ni 109, Mei 94 na K 15. Aidha, mafunzo haya si hiari bali ni lazima katika ulinzi wa taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yameanza kwa ufanisi zaidi kutokana na ushirikiano wa afisa tarafa Misungwi pamoja na watendaji wote wa kata, hivyo kusababisha ofisi ya mshauri wa Jeshi la Akiba kufikia malengo yaliyowekwa na ofisi ya Jeshi la Akiba mkoa wa Mwanza kwa mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi walioko mbele yako wanatarajia kujifunza kwa nadharia na vitendo masomo yafuatayo: A. Utimamu wa mwili. B. Wata. C. Uraia. D. Ujanja wa porini. E. Mbinu za kivita. F. Usomaji wa ramani. G. Silaha ndogo ndogo. H. Uandishi wa medani. I. Vita ya msituni. J. Kuzuia kupambana na rushwa. K. Usalama wa raia. L. Uhamiaji. M. Zimamoto. Nishaanza kusema mambo Novemba ugaidi. Oscar ujasiriamali.
Papa huduma ya kwanza, Quebec sheria za mgambo, Romeo muundo wa mgambo, Sierra kujitoa kwenye ambush na Tango kujitawanya.
Kwa majina naitwa Isaac Saidi Haya. Kwanza kabisa nafurahia mimi kujiunga na jeshi la akiba. Pili kabisa, namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jambo ambalo amelifikisha mbele yetu la kuchukua mkopo kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa nafikiri nitajiendeleza kupitia mkopo huo uliotolewa na Mama Samia Suluhu pamoja na mkuu wa wilaya yetu ya Misungwi. Kwa hivyo nafurahi sana na nina mudi ya kujiunga na mafunzo ya jeshi la akiba. Hivyo nawashauri vijana wenzangu walioko mtaani, kuliko kutangatanga na kuzuula, ni bora waje hapa tujiunge, tukomae, tupate afya na tupate vingine katika maisha yetu ambavyo tulikuwa hatuna kwa ajili ya kujiendeleza mbele zaidi. Mimi namwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba kama nitapata nafasi za huko juu nitajitahidi kulidumisha taifa kuwa na amani, lakini pia nitajitahidi kuwa kijana bora katika vijana ambao watachaguliwa kujiunga na mafunzo ya mbele yanayoendelea huko mbele inshallah.
Kwa majina naitwa Monica Alad James, natokea Misungwi. Mafunzo haya yatanisaidia kuwa na utimamu wa kimwili na kujiamini pia. Naahidi nitajifunza kwa moyo wangu wote na kwa kujituma, kwa kuwasikiliza